Naomba kuzungumza na wewe kwamba ni kwa nini vipimo vya maabara ni muhimu hasa katika kipindi hichi cha ugonjwa wa korona. Kwa nini ni muhimu? Sio korona tu, hata katika magonjwa mengine. Na hapa nasisitiza watu kwenda kupima kama wanaweza, kwa sababu ni muhimu. Sababu ya kwanza ya kufanya kipimo ni kuhakikisha kwamba mtu ambaye hajatambulika kuwa na hali ya ugonjwa na anaishi na ule ugonjwa bila kujitambua, basi anatambulishwa au anajulikana kama ana ugonjwa huo, na hivyo kupata matibabu kama anavyohitajika kwa wakati mwafaka. Tukizungumza kwenye ugonjwa kama huu wa COVID-19, tunaona kwamba watu wengi, karibu 81% ya watu hawaonyeshi dalili yoyote, na hata wakiwa na dalili basi ni dalili ndogo ndogo ambazo unachanganya na mafua na magonjwa mengine. Kwa sababu hiyo, kipimo kikifanyika wakati mwafaka, maana yake hawa watu hawataweza kuendelea kusambaza ugonjwa kwa watu wengine. Na hapo sasa tunapata umuhimu wa kwanza, kwa nini tunahitaji kufanya vipimo vya kimaabara. Sababu ya pili ambayo inahitajika na inatulazimisha sisi kufanya vipimo vya maabara ni kwamba inatusaidia sisi kufanya utambuzi wa magonjwa haraka, na hivyo kwenda kutibu ugonjwa ule mapema inavyowezekana na kumpa mgonjwa dawa inayostahili. Kwa sababu nikijua kwamba mtu ana ugonjwa fulani, kwa mfano labda una ugonjwa wa HIV au una ugonjwa wa malaria, ile kuhakikisha kutumia vipimo vya maabara kinanipa nguvu kama mtaalamu wa afya kumpa yule mgonjwa matibabu sahihi, ambayo yale matibabu sahihi basi yatamponyesha kwa wakati katika wakati ambao unapaswa, na hivyo mgonjwa hataendelea kuambukiza watu wengine, na mbali na hivyo yeye mwenyewe atapona haraka, na hivyo atakuwa amesaidia katika masuala ya kiuchumi na masuala mengine muhimu katika kusaidia jamii. Sababu nyingine ya muhimu sana ya kufahamu kwamba kwa nini vipimo vya maabara vinafanyika ni kwamba panapotokea hali ambapo bado hakuna dawa wala hakuna chanjo, kwa mfano tukizungumza katika hali hii ya ugonjwa wa corona, COVID-19, tunaona kwamba kama hakuna chanjo wala hakuna dawa ya kutibu ugonjwa, njia pekee ya kuzuia maambukizi yasiendelee ni kupima watu. Wakishakuwa wamepimwa, basi wataweza kujua kwamba mimi ni mwathirika na sio mwathirika, na wale ambao tayari wana shida hiyo au wana ugonjwa huo wanaweza kutengwa kwa muda na kuendelea kusaidiwa ili waweze kupona haraka, na wale ambao hawana ugonjwa basi hawatajichanganya na wale wenye ugonjwa, na hivyo nchi ikaweza kutawala, ikaweza kutengeneza mazingira ambayo watu wanaweza kuishi katika hali ya usalama na wakarudi katika shughuli zao za uzalishaji kama kawaida. Kwa hiyo inapotokea mahali popote, na hata wanaponisikiliza kama niwe ni mfadhili au ni mtu yoyote, unaweza kutambua kwamba umuhimu wa vipimo wakati ambako hakuna dawa wala hakuna chanjo ni mkubwa sana, kwani unatusaidia kuwatenga watu ambao wana magonjwa na wale ambao hawana magonjwa, na mwisho wa siku sio kuwatenga kwa nia mbaya, ni kwa nia njema kwamba wao wapone ugonjwa wasiambukize watu wengine, na wale ambao hawana magonjwa basi wasiendelee kupata magonjwa kupitia wale watu ambao hawaonyeshi dalili yeyote ya magonjwa fulani. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya vipimo vya kimaabara, na ni muhimu sana jamii yetu na taasisi mbalimbali kuwekeza katika eneo hili ili kuona kwamba tunafikia malengo ya kuwa na watu ambao hawana maradhi mbalimbali, na tunapunguza uwezekano wa kusambaza maradhi haya kwenda kwa watu wengine wanaotuzunguka ambao vile vile tunawapenda. Na tunapougua wengi, maana yake uchumi wetu unatikisika, mazingira yetu ya kikazi yanaharibika, na hata katika shughuli zetu mbalimbali tunakuwa hatuna ufanisi kwa sababu ya magonjwa haya.